Kielekea kunako dirisha kubwa la usajili ambalo linatarajiwa kuweza kufunguliwa mosi Agosti mwaka huu, ni kwamba tayari kumeanza kuonekana cheche tofauti tofauti na baadhi ya timu zikionyesha nia pia, na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club wamefunguka kwamba kwa sasa kazi imeisha ya kupambania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na badala yake wanaangalia namna ya kukijenga kikosi chao kwa ajili ya kushindana kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba tayari imefanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2019 na 20 ikiwa ni mara ya tatu mfululizo, hivyo ina nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa iliyo chini ya shirikisho la soka barani Afrika yani CAF. Lakini katibu mkuu wa Simba Arnold Kashembe ameambia vyombo vya habari kwamba kwa sasa mtazamo wao klabu hiyo ni kuhakikisha kwamba inafanya usajili kabambe wa kuchukua wachezaji watakaoendana na kasi ya michuano ya kimataifa ya klabu bingwa ambao watarajia kushiriki msimu ujao. Tunatarajia kufanya usajili makini msimu ujao, kwani tunahitaji kikosi bora kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ili tuweze kwenda na kasi ya michuano hiyo na kuvunja rekodi ya msimu uliopita ya kutinga hatua ya robo finali. Lakini kuna wachezaji ambao wataachwa kwa ajili ya msimu ujao na wapo wale ambao wataongezwa kutoka sehemu mbalimbali, japo mchakato bado haujaanza rasmi na tunasubiri ripoti ya kocha Sven Vandenbroeck ndio tuanze mchakato huo, sema Kashembe ambaye Simba imetoa ubingwa ikiwa imefanikisha pia ama imefikisha pointi 79 huku kwa sasa ikiwa na alama 80 mara baada ya kutoa sare nyingine dhidi yao na Ndanda katika dimba la Nangwanda sijaona katika michezo 33 na alama 80 iliyochezwa, huku ikiwa imebakisha michezo mitano kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwenye mafanikio haya wekundu wa Msimbazi Simba aliyoyadhihirisha na kuyapata, viko baadhi ya vitu ambavyo vilifanikisha wao kuweza kutoa ubingwa huu, na wamefanya mazoezi ya mwisho pia kuweza kurejesha miili sawa mara baada ya kucheza mchezo wao dhidi ya Ndanda Sports Club. Lakini baadhi ya vitu hivyo ambavyo vimefanikisha wekundu hawa Msimbazi Simba kuweza kufanikisha kutoa ubingwa huo wa ligi kuu Tanzania bara ni pamoja pia na mshikamano uliopo ndani ya kikosi hicho, lakini pia inawezekana ni kikosi bora kwa namna ambavyo wanacheza, ambapo tunapoendelea kujidanganya kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba kwa baadhi ya watu ambao wanazungumza mambo tofauti tofauti. Simba tayari wamesha litoa taji la msimu huu. Hii ni mara ya tatu mfululizo kiwanjani wana timu imara ya kuwafanya walitawale soka la Tanzania katika nyakati hizi. Kuna mengi ambayo yalitajwa juu ya mafanikio yao. Wekundu hawa Msimbazi Simba wako wanaoamini ni makando kando ndio yaliyochangia pia mafanikio haya. Ni wachache wanaoamini katika ubora wa Simba kiwanjani kama niaminivyo mimi. Wengi wanaamini makando kando hayo ndio ambayo yalileta mafanikio kwa Simba hivi sasa. Leo tuitazame Simba ambayo inalalamikiwa kwa kiasi kikubwa, alafu pia tuweze kupata jawabu, na naamini baada ya kumaliza tu taarifa hii utakuwa una jawabu kuhusiana na hichi kinachozungumzwa. Unaweza ukazungumza kila neno baya kuhusu Simba, lakini ndani ya uwanja Simba wana timu imara inayocheza inazoziacha mbali sana timu nyingine kiubora. Young Africans ya Manji iliwahi pia kuwa hivi, nakumbuka katika msimu wa miaka kadhaa iliyopita, wakati wakitoa pia ubingwa huo wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo kama na kumbukumbu nzuri. Na kwa kiasi kikubwa Young Africans ile ilisakamwa sana ikinunua mechi, ilisakamwa kuhonga marefari, ilipewa kila sifa mbaya, lakini wote hawakuwa wanatazama vyema kiwanjani. Young Africans walikuwa na timu ya namna gani kutokana na kile walichokuwa wanakifanya. Ni hapa tu tunapokosea watu wengi, mioyo inatusukuma zaidi kuliko uhalisia. Ni jambo lenyewe na ni kama hisia zinatusukuma zaidi kuliko uhalisia wa jambo linalochukua nafasi. Young Africans walikuwa na timu bora nyakati zile, Simba walikuwa na timu dhaifu. Young Africans aliposhinda taji mara tatu kama hivi ambavyo walivyoshinda Simba, si kwamba tu walikuwa na makando kando kiwanjani, walikuwa na timu bora sana kipindi hicho. Young Africans kipindi hiyo ya Kamusoko, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, mrusha mpira yule unamkumbuka Twite Mbuyu. Lakini kwenye bezi ya midfielder kuna mtu kama Ngoma, Tambwe, Msuva katika ushambuliaji. Hao ndo walikuwa washambuliaji, yani Ngoma, Tambwe pamoja na Msuva. Lakini kwenye mabeki kulikuwa kuna Yondani, Bosu pamoja na kina Cannavaro. Hivyo nakumbuka kuhusiana na kikosi hicho. Ingewezekanaje sasa Timu hiyo ikakosa ubingwa dhidi ya wapinzani mwenye Lino Musombo kama beki, lakini Kanu Mviavanga kama kiungo, Zahoro Pazi kama mshambuliaji. Tuacheni mzaha, Young Africans ile ilistahili kushinda kila kitu katika soka letu kipindi kile. Turudi kwa Simba msimu huu. Wamefunga mabao mengi kuliko timu zote, yani mabao 69, na wamefungwa mabao machache kuliko timu zote. Wamefungwa mabao 16 pekee. Timu hii pia inaachaje kutoa mataji, na hata kama ingetaka kutoa tena taji lingine wangeweza kwa sababu ya ubora walionao. Ni mapungufu machache tu ya kubadilishana kocha hapa na pale aliweza kusababisha kuyumba kwao katika mashindano ya Mapinduzi, lakini Simba bado inaonekana kuwa imara hata msimu ujao, licha saa kwamba sio kwenye michuano ya kimataifa, lakini hapa nyumbani Tanzania bado nauona utawala wao. Ile kauli yao ya tena na tena naiona kama wakiendelea kujiimarisha na kuongeza kasi kidogo tu, wana uwezo wa kulitoa tena na tena kama wanavyosema. Simba wana timu imara ya kushinda ligi za ndani mpaka timu nyingine zitakapojiimarisha. Lakini kwa vikosi hivi vilivyoko sasa, siwaoni Simba wakishindwa kulitoa taji lingine tena na tena. Wana timu nzuri sana iliyozoeana kichezaji ama kiuchezaji, na ni kama ilivyokuwa kwa Young Africans miaka ya hivi karibuni. Lakini Simba hii inayofanya vyema ndani isijidanganye kama level za kimataifa inaweza kufanya vizuri. Huko ni sehemu nyingine ambayo wanapaswa pia kujiimarisha zaidi na hivi walivyo. Lakini katika ligi ya ndani Simba wana timu imara sana, kitu ambacho nadhani unaweza ukauona mtazamo wako pia kwenye hili. Lakini kuhusiana na uhalisia, na lazima tuzungumze kwa kweli kwamba Simba wamedeserve ubingwa waliotoa, na wametoa ubingwa wakiwa na alama 79, wakiwa wamesalia na michezo 6 mkononi, ukiachana na huu ambao wameshacheza dhidi ya Ndanda, na wamefikisha alama 80 mara baada ya kucheza na Ndanda kutoa suluhu kutoka kufungana, ni 0-0 katika dimba la Nangwanda sija ona. Baada ya hapo wanasafiri kuelekea Lindi kukipiga pale Majaliwa Stadium dhidi ya Namungo, na hapo ndipo atakapokabidhiwa ubingwa wao, kwa maana kwamba ule ubingwa wa tatu mfululizo, na watapewa kombe lao na kwenda kuliweka kabatini kwa moja kwa moja, ikiwa ni utaratibu wa ligi mbalimbali na ndio utaratibu pia ambao unafahamika. Baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali wako wanaoyaandika hapa nitayasoma kadiri walivyoandika. Nawe pia una nafasi ya kuweza kuchangia, kuungana nami moja kwa moja. Huyu anaitwa Mwakyusa Ambo anasema kwangu mimi Simba hii ni imara kwa Azam tu, lakini sio kwa timu kama Prison, Namungo na Polisi Tanzania. Sema tundo soka letu hili bana, tufanyaje sasa? Anaitwa Sajer Federa anasema wenye macho ya ushabiki maandazi wanaona ukungu tu kama wamefika Kibo Peak, trust me. Anaitwa Labara anasema mtu wa posti uko sahihi kwa Simba, hatuwezi kufanya vizuri kimataifa, ni kama tunatekenya tu, tunajitekenya tu, lakini kufanya lazima tuhakikishe kwamba tunafanya mapinduzi kwenye usajili ili tuachane na ubabaishaji. Idris anasema mechi nyingi umeshindaje kwa kubebwa na marefa na makandokando mengi ambayo yakiwasaidia haya ya msimu uliopita kufika hatua robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, mipango ikizibwa, lakini wanaanguka kama ilivyo klabu bingwa ya msimu huo raundi ya kwanza tu Charlie. Lakini anaitwa Hamza Adamu anasema upo sawa, japo kuna moja kati ya gazeti pia la Young Sport liliandika kwamba juu ya kuituhumu Simba kubebwa na marefari, mwandishi akaenda mbali zaidi na kusema hata ile ahadi ya Mo kwamba Simba ya milioni 500 ni bora wangegawana kwa marefari. Sioni kauli hiyo ya mwandishi ilitujenga kimawazo, bali ilitupotosha na kutuchafua taswira nzima ya soka letu la Tanzania. Anaitwa Hashi Kwantara anasema wana kikosi bora sawa, lakini bado ubingwa wao unachangiwa pia na makando kando sana. Ukicheki raundi ya kwanza ya ligi waliokota pointi hovyo hovyo, na tuna hakika pia ya kuponda ubingwa wao pia. Kwa style hii hawatofika popote raundi ya kwanza tu ya michuano ya nje kama msimu uliopita. Huyu anaitwa Super anasema umeeleweka. Dance Frahim anasema nimekuelewa mkuu. Bana, karibu sana. Huyu anaitwa Mbugu Juma anasema bana we. Huyu mwingine anaitwa Isa Kitunda, mpira ni sayansi, ukimaliza hatua moja nyingine naingia kwenye mpango. Huko kimataifa kuna timu dhaifu nyingi. Cha msingi ni kupiga hatua means alafu team ifike robo finali kuonyesha huko mavu ulioko kwake, sio kama Young Africans ambaye ilikuwa vizuri lakini hata makundi haikucheza kwa miaka yote mitatu. Shadrack anasema mwandishi, nimekubaliana na wewe, lakini kuhusiana na swala la makando kando nadhani lifanyiwe uchunguzi wa kina na wafikie mwisho uchunguzi ulete hizo Data. Lakini anaitwa Gray Mnyama anasema hapo umenena, asante. Huyu anaitwa Boka Junior anasema kuhusiana na uchambuzi uliofanya nadhani pia jaribu na kurudi na kupitia bana. We nimemaliza taarifa yangu bana, unaweza ukaniachia maoni yako hapa. Baada ya hapo mimi nitapita nayo kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Kwa msimu huu Simba Sports Club imedhamiria kuweza kufanya mabadiliko ama kuweza kuongeza wachezaji katika dirisha linalofunguliwa mosi Agosti. Maanake ni mwezi ujao tarehe 1, na mara baada hapo utaongeza idadi ya wachezaji ambao wanaona inafaa kutokana na ripoti ya mwalimu Sven Vandenbroeck kuelekea kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba wanashiriki, ikiwa ni mara baada pia ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo katika msimu wa 19-20 ambao wanafanikiwa kutoa mara baada ya mapambano kadhaa waliyofanya na chini ya kocha Sven Vandenbroeck pamoja na mwenzake Selemani Matola, kocha msaidizi, na ushirikiano mkubwa wa kikosi hicho ambacho kwa kiasi kikubwa mfungaji bora Meddie Kagere anatokea katika kikosi hicho, lakini pia mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa upande wangu Clatous Chota Chama ambaye ndiye mwenye asisti nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote, naye pia yumo katika kikosi hicho hicho ambacho kimefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Karibu sana, hakikisha pia una subscribe kama bado haujafanya hivyo, na kama tayari nikwambie shukrani sana. Mimi niko na wewe sambamba katika taarifa mbalimbali zinazokwenda kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, na ziko taarifa nyingi ambazo unaweza kuendelea kuzipata pia kupitia kwenye page yetu ya Instagram ya Dream Online TV pale Instagram, ambako baada ya hapo ziko taarifa mbalimbali zikiwemo ubingwa wa Liverpool, lakini pia ikiwemo michezo mbalimbali ya barani Ulaya. Taarifa ziko pale kede kede zinaendelea kukufikia kila mara. Nimshukuru mwenzangu pia Rehema Kavishi pamoja na Elisha Urasa ambaye wanashirikiana kwa pamoja kuweza kupata zile taarifa moja kwa moja, updates zote kutoka pale Dream Online TV. Kwa pamoja tuko sambamba na nyie kuweza kuhakikisha kwamba uhondo huu wote unakufikia. Unaweza pia kuungana na wengine ambao wanaacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali, na nitambue wachache kati ya wale wengi. Wanaitwa Malizanga Mvakisari anasema ni moja kati ya wadau wanaotufuatilia. Robert Mahende, lakini pia Nasib Lutuku ni moja kati ya wadau ambao kwa kiasi kikubwa wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Anaitwa Elia Nyondo pamoja na Zubeda Ali Nasib Lukutu, naye pia nimekutambua kwa mara nyingine tena. Octavian France, asante sana kwa kutufuatilia, anasema da, tumewamisi sana Dream Online TV, Simba nguvu moja bana, tumerejea kwa kishindo. Karibu sana, endelea kutufuatilia, hakikisha pia unawakaribisha wengine, lakini kama huja subscribe hakikisha kwamba una subscribe.